Mahakama Kuu Kanda ya Iringa imemwachia huru mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye pia alikuwa kiongozi wa chama hicho mkoani Njombe, Bwana George Sanga na wenzake wawili waliokuwa gerezani kwa zaidi ya miaka 4 wakituhumiwa kuhusika katika mauaji ya kada wa Chama cha Mapinduzi ndugu Emmanuel Mlelwa mwaka 2020. Mara baada ya kuachiwa huru, wakili wa mshtakiwa ambaye ni wakili wa kujitegemea na mjumbe wa mkutano mkuu wa Chadema Dickson Matata amezungumza na AyoTV namna walivyosimamia kesi hiyo.
Naomba nizungumzie kidogo kesi yenyewe. Kesi iliyokuwa mbele yetu ilikuwa ni kesi ya mauaji, na ilikuwa ni kesi iliyokuwa inawahusu washtakiwa watatu ambao sasa tunawaona wakiwa mbele yetu hapa wakiwa huru. Katika kesi hii watuhumiwa washtakiwa ambao leo wako huru walikuwa wanatuhumiwa kwa kuhusika kumuua mtu anayeitwa Mlelwa, Emmanuel Mlelwa, ambaye kwa mjibu wa taarifa za kipolisi wao wanasema aliuliwa tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2020. Kukamatwa kwa George Sanga kulitokea baada ya mtu anaitwa Tadeo Mwanyika kukamatwa. Tadeo Mwanyika alivyokamatwa na kupelekwa kituoni, George Sanga kama kiongozi wake na kama campaign manager wa Emmanuel Masonga, na yule Tadeo Mwanyika alikuwa anagombea udiwani, na huyu alikuwa sio tu ni organizer wa kampeni za Masonga ambaye alikuwa anagombea ubunge Njombe, lakini pia alikuwa ni katibu wa chama na ni mgombea udiwani. Kwa alikuwa ana wajibu wa kwenda kujua mgombea udiwani mwenzake amekutwa na nini. Kwa kukamatwa kwa George Sanga kulitokea alivyoenda akiwa yeye Emmanuel Masonga na Rose Mayemba kwenda kujua kwa nini Tadeo Mwanyika amekamatwa. Alipofika kwa RCO wote wakanyang'anywa simu zao, halafu baadaye ikatolewa amri wawekwe ndani. Huwa tuna aina tatu za ushahidi. Ushahidi wa kwanza ni ule wa mtu kuona kwa macho, eye witness, kwamba nimeona mtu fulani akifanya kitendo fulani. Huo ni aina ya kwanza ya ushahidi. Aina ya pili ya ushahidi ni pale mtuhumiwa mwenyewe aliyefanya tendo fulani anapokiri kwamba mimi nimefanya hivyo, na anaweza kukiri kwa kuandika polisi au kwa kumwambia shahidi ambaye anaaminika kwamba huyu shahidi anachokisema ni kweli. Ushahidi wa kimazingira ni ule ambao hakuna mtu aliyeona tukio, mtuhumiwa hajakiri kwa namna yoyote, lakini kuna kuwepo na mazingira ambayo ukiyahusianisha unasema mtu fulani ndio atakuwa amefanya kosa. Kwenye kesi yetu hakuna shahidi yeyote kati ya 14 waliokuja mahakamani wa upande wa mashtaka aliyesema aliwahi kumuona mmoja kati ya hawa waliokuwa washtakiwa akimuua Mlelwa. Kwenye kesi yetu hakuna mshtakiwa yeyote hapa ambaye alikiri kwa kufata utaratibu. Lakini pia hakuna chochote ambacho kimeletwa kinachomuhusu Tadeo Mwanyika, iwe ni print out za simu au chochote cha kuonyesha Tadeo Mwanyika alimtaja George Sanga. Tuko pamoja? Kwa hiyo unapata picha kwamba kulikuwa na kesi ya kutengenezwa, na ndiyo maana RCO hakuja kutoa ushahidi wakati yeye ndo mwanzilishi wa hili jambo. Angeweza kusema alijuaje juu ya Tadeo Mwanyika na baadaye huyu George Sanga alisema nini mbele yake. Leo wanaachiwa kwamba wako huru kwa makosa ambayo kama yangekuwa na dhamana Wangekuwa nje huku wakati wanaendelea kusikiliza kesi zao, ni sawa na kuwafunga, ni kuwaonea, na hakuna namna ambayo wanaweza wakalipwa fidia. Wapo watu wanakuwa ndani huko wanapoteza ndugu zao, wapo watu wanakuwa ndani huko yanatokea mambo mengi kwenye familia zao, uchumi unaporomoka kwa vitu ambavyo wakati mwingine si kweli. Kwa hiyo ni rai yangu kwa serikali kwenye haki jinai, tuhakikishe kama katiba inavyosema kwamba kila mtu anakuwa presumed innocent until proved guilt, tufanye hivyo haraka ili sio tu kama hawa ambavyo wamehangaika, bali kwa jamii nzima.